Jamaa alimimina wine za gharama sana kwenye swimming pool. Akaingia ndani ya swimming pool kwa ajili ya kuoga wine. Anaishi hivi kwa kuwa yeye ndo mwanadamu pekee aliyebakia duniani. Kwa kuwa wanadamu wote wamefariki, anamiliki kila kitu kilichopo duniani. Akiwa na njaa huwa anaenda supermarket, anapiga risasi mlango, anaingia ndani, anachukua kitu chochote anachokitaka. Alikuwa hatumii hela yoyote ile. Kwa kuwa hakuna internet wala umeme, jamaa akiboreka huwa anacheza michezo ya ajabu sana. Na wakati anasukuma gari kutoka mlimani, analiacha liende likagongane na gari jingine. Furaha yake ilikuwa ni kuona mlipuko. Waya, waya, nimetisha. Aliishi maisha ya kuwa peke yake kwa mwaka mzima. Siku zilivyozidi kwenda, jamaa akawa kama amepagawa hivi. Na muda akawa analala kwenye takataka. Aligeuza swimming pool kuwa jalala. Alianza kumwaza dada aliyemwona kwenye gazeti. Alimisi sana kuongea na wanawake. Akazamia kwenye duka la nguo, akaanza kuongea na mdoli. Alijimaindi kichizi alivyovunja mkono wa mdoli kwa bahati mbaya, akapanga kujiua. Akaandika tarehe ya kuzaliwa kwake na kufa kwake juu ya jiwe. Akasali sala ya mwisho, akaingia ndani ya gari, akaanza kuendesha gari kwa spidi. Alipanga kwenda kugonga lile jiwe. Kabla hajalifikia jiwe akaminya breki. Aliona moshi kwa mbali ukamsababisha asimamishe gari. Akagundua kuwa kuna mtu mwingine yuko hai. Akapanda gari akafuata moshi unakotokea. Kwa pua bra kwa kono lake la kushoto akaanza kuinusa. Alifurahi sana kusikia harufu ya mwanamke. Wakati anaendelea kuenjoy bra, sauti nzuri ya kike ikasikika nyuma yake. Uzuri wa sauti ya yule mwanamke ulimshtua sana. Akashindwa kuvumilia, akazimia. Je, huyo mwanamke ni nani na amewezaje kuwa hai wakati watu wote duniani wamekufa? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama huyo mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Ni movie ambayo mnamalizana nayo papo kwa papo. Naomba like, comment, subscribe, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila support yako.